Tena ishia hapo hapo.
Wow. Haya kwema nyumbani, hawajambo nyumbani. Wanaendeleaje nyumbani dadangu?
Hivi unajitoa ufahamu eh?
Ufahamu vipi?
Hizo pombe zako zinakupeleka vibaya eh?
Eh.
Hivi kwa nini wewe huna hata huruma hata kidogo?
Eh.
Yaani pombe zako ndo unaona wewe kwako ni maana, hakuna kitu kingine. Au unajua mimi sijui ulichokifanya nyumbani?
Nimefanyaje? Nimefanyaje dada? Ama kosa langu mimi ni lipi? Nikuulize ukweli tu dadangu. Kosa langu mimi ni lipi? Kukusalimia dadangu? Ama kwa vile uliniambia kipindi fulani kwamba niache pombe, nipunguze pombe. Mimi najua ndio kosa langu mimi. Basi no problem dada, yaishe. Nitaacha pombe, nitapunguza. Naomba mkoba nikusaidie eti mkoba.
Sina hata haja ya kupokea mkoba na wewe.
Pokea mkoba wako.
Unipokee mkoba ili iweje? Hivi ulichokifanya nyumbani nakijua eh? Kile ulichokifanya nyumbani nakiona kizuri.
Vipi tena?
Hivi kwa nini wewe huna hata utu hata kidogo? Yaani wewe ukisema pombe pombe na wewe nakupelekesha vizuri eh? Eh? Hivi wewe kwani hujui kama mwenzio yule ni mjamzito eh? Na kwa nini unampiga mwenzio kiasi kile? Na wakati unajua kabisa kwamba yule sasa hivi hali yake sio nzuri, ni mjamzito, lakini unadunda unadunda unadunda, unachotegemea ni nini eh? Yaani baada ya kupigania maisha ya mke wako yaende vizuri, wewe unatwanga mangumi kwa sababu gani?
Kwambia nani?
Hivi unajipunguza akili eh? Unajitoa ufahamu na kuuliza eh? Sasa nikwambie, mimi hapa unavyoona nimefanya prosesi zote, yule bibia yuko hospitalini.
Usiniambie.
Ndio hivyo nakwambia.
Yuko hospitalini amezidiwa. Mtume roho yangu. Jamani.
Sasa nikwambie, huko kupiga piga kwako huko, ipo siku moja nikwambie, utaenda kupelekwa sehemu nyumbani jela. Mimi nakwambia kabisa, utakwenda jela. Wewe unajua pombe zako unajitoa ufahamu. Halo.
Eh.
Unasema amefariki?
Nani tena? Amefariki nani? Nani amefariki? Jamani amekufa. Yeah.
Ah, wewe Swahili.
Ah, shwari sijui.
Sasa sio. Hapo kwenye chupa hiyo kunywa wewe, hapo kwenye nigeo kwenye glasi. Hiyo zale iko sawa sawa. Ukimaliza mimi si nitanunua.
Ah, weka hapo.
Leta mimi.
Ah, kuna maji. Yaani tokea Kaboba mpoteze mkewe. Yaani kawasoka Kaboba mtemi tena.
Kwa hiyo moja unamaanisha Kaboba kwa Kaboba mama au kwa Kaboba kisambu mpira eh?
We Kimwaga, sipendi ugomvi na mtu wala matatizo na mtu. Nadhani unamjua mwenyewe mbilinge zake. Jambo dogo ulifanya kuwa kama dunia.
Na napenda kwa fagilia kunguni kama wale. Au naye machawa nini eh?
Mbona micha toka kipindi cha hajazaliwa? Ila nasikia Kaboba kapewa pesa za kutosha na dada yake.
Kumbe sasa hapo ndio uyue. Maskini akipata ni lulu uliambwata. Sasa wewe acha mimi nikampe mipande yake. Mipande si 70, kama atakula atakula, kama hali asile.
Yaani unamtusi mamba kabla hujavuka mto, iko utakachokutana nacho tafute mbiliko ya kukibeba.
Sasa hivi acha nivuke mto, alafu ndo natukana mamba, lakini ataelewa tu wenyewe. Hayo kenge, wewe wadudu wote wanaotambaa kunguni, viroboto, sio deshi deshi gani, wanajua yeye. Tokea fariki huyo mara yako umemuona mwenyewe kwa mikono yako miwili. Leo kama umekuwa kama kuku mdondo vile, tena kuku mdondo ambaye alionyeshewa na mvua, jua, yuko pale pale na maisha hawezi kwenda sehemu yoyote. Hali umekuwa siku kinyakila gani? Mpuzi wewe, kenge wewe.
Unajijua mwenyewe na mambo yako mengine. Mjinga. Oya, we.
Eh.
Mama Musa kaenda wapi?
Ah.
Hayo ndio alikuwa maisha ya baba yako.
Du. Kumbe baba alikuwa mkorofi kuliko mimi. Ah. Mzee huyu.
Hebu sikiza nikwambie mwanangu.
Ndio.
Mimi nakusihi pombe uache. Pombe sio nzuri. Tena asije akakukuta kama baba yako. Baba yako aliwekwa ndani, akafungwa jela, na malazi juu. Matokeo yake akafia huko. Hivi unalijua hilo?
Du, basi shangazi, mimi nakuahidi naacha pombe, sitaki tena kuwa kama ilivyokuwa baba. Sitaki kabisa kuwa kama ilivyokuwa marehemu baba. Ah, sitaki, Mungu amrehemu kwa alipo. Naacha kabisa pombe, nanyoka kabisa kama Imra huyu. Sitaki mambo ya kupinda pinda. Naacha pombe.
Mimi nashukuru kusikia hivyo. Ila tu. Maana baba yako naye alikuwa hivyo hivyo. Leo anaweza akasema hivi, kesho akazungumza hivi. Kwa hiyo naomba zile nyendo za baba yako, hebu usipitie mle basi.
Na niamini kwa hilo shangazi, mimi naacha pombe, sitarudia tena. Yaani hapo nimekunywa hapa, hii ndio mara yangu ya mwisho shangazi. Sinywi tena pombe. Au nikitoka hapa naenda kulala. Nikiamka kama sina pombe sina. Kama nayo ndo nayo, lakini naacha pombe. Naacha pombe kabisa, sitaki. Sitaki kabisa kulewa. Hii ndo mara mwisho hapa shangazi, unaniona hapa mimi mara mwisho kwa niona nimelewa. Nimelewa ndo hii ya mwisho. Bali hapa nikuti tena sehemu nyingine yoyote. Mimi nataka mambo ulevi, unatema mate kushoto unafikia kulia. Naacha.
Ah, mlamba sana lakini huwa anarudia.
Ah, mimi sirudi. Mimi hapa nimenyoka kama Imra. Sirudi rudi shangazi. Na kuahidi hapa naondoka hivi naenda kulala. Pombe kinisha ndo basi tena. Basi shangazi, mimi naondoka. Haya shangazi, mimi nilikuwepo. Shangazi ndo baba. Au mjomba ndo mama.
Hivyo hivyo unapojua mwanangu.
Ndio nimeacha hivyo.
Ali.
Kumbe shandi. Ah.
Ukiheshimu dunia, naamini nayo dunia itakuheshimu. Achana na pombe Ali, hazina faida kwenye maisha yako.
Ni kweli kabisa usemayo. Ndio maana mimi nimeamua kuacha pombe, kwa sababu inaweza kuhatarisha maisha yangu.
Yaani hapo ulipo wewe sasa hivi, mimi nimeshapita kitambo.
Ndio.
Na ndio maana ulivyokajaribu kunielekeza, mimi nikaona unapotea tu. Ali, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, uwe na malengo, usipende kuweka kiapo.
Una maana gani sasa? Yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa hapo.
Yaani kwa kuwa bado hupo utanielewa tu. Ukiweka kiapo itakufanya tumie matumizi ya nguvu sana pasipotakiwa ili maisha yako yakae sawa. Lakini kama ukiweka malengo na malengo yakashinda, itakubidi ufanye upate jitihada.
We, kumbe mimi nimeweka malengo niache pombe kwa staili Chande. Ah, mimi pombe siachi. Kwa sababu nitashindwa kutimiza kiapo.
Hapa kama nilivyokuambia, mimi siwezi kuacha pombe. Wewe bwana.
Kweli cha kulanda chipunda, cha kusadifu kinipitiliza.